22,000 today, 22,000 in future.
Pesa imeingia tayari.
Total. Nyota ni fire, si fire?
Kenya watalipa hiyo mkopo.
3,000 today, 3,000 in future. Ukipiga hesabu 50,000 pesa ya Nyota.
Hii project ya Nyota ambaye rais ameleta ni ya serikali ya Kenya. Tulipata mkopo kutoka World Bank na Wakenya watalipa hiyo mkopo. Hiyo ni mali yenu, mshikilie hapo, tuendelee mbele.
Pesa imeingia tayari.
Kwa hakika Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Asanteni sana na karibuni sana kwa kufika hapa. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Sasa tunazungumzia leo kuhusu hii Nyota Fund. Nyota Fund sio mbaya, vijana kupata pesa ni sawa. Kuna wenye wanaweza jimudu, you never know. Lakini sasa shida ambayo inatokelezea kubwa sana ni ya kwamba hizi pesa kumbe ni mkopo wa World Bank na tukuambiwa. Alafu kuzidisha tutalipa. So in future si serikali italipa. So hii pesa si ya bure. Na hii pesa kuzidisha inapigiwa kampeni. Ni mtanichagua ndio niwapatie. So wenye wana dance kila pahali ati mambo ni one term au wapatiwi. So hii kitu ni serikali tu inajiletea masifa zake. Ni kama tu ile Talanta Stadium. Nimewajengea stadium, lakini si pesa zake, ni mkopo pia. 40 billion in 15 years hai make sense kutengeneza kiwanja ya 40 billion in 15 tunalipa 100 and something billion. So hai make sense hata kidogo. Participation ya Mkenya inakosekana. Mkenya hajaelezewa vizuri kuhusu hiyo deni. Mkenya amefanyiwa kitu ambayo inaitwa ulaghai. Tumechapwa chenga kwa sababu haujatuelezea iko jinsi gani naweza kuja nikupatie ngiri moja, lakini baada ya siku 5 nakuja kukuambia leta pesa zangu zinakuwa ni ngiri kama 10. Hiyo haiwezekani. The same same way tunaenda Singapore, lakini haelezei tunaenda kivipi, haelezei wa Kenya sisi wenyewe ndio tunaenda kujenga nchi yetu, kumaanisha tax itapanda, cost of living itapanda. Atuelezee vizuri. So akifanya kitu ni kama ati yeye ndiye anatupeleka aende akope pesa za barabara, aende akope pesa za hii na hii. Alafu shida kubwa, hizi pesa ni wao wanakula. Hizi pesa haziwajibiki. Hata hivi sasa hii fund inapeanwa tu, lakini ngapi zitakuwa zimenyonywa huko juu? Rigathi juzi ameexpose akasema kuna mradi inapeanwa ya kitu kama 27, mmoja na nyimwa ili kama ka 7 billion kaweze kupatikana. Yaani kila business wamejishughulisha kwa kila biashara ambayo inapatikana. Iwe kama ni affordable housing, wao ndio wanauza chuma, wao ndio wanauza simiti, shamba ni ya serikali, alafu unasikia nyumba zinauzwa. Sasa unashindwa vitu zozote ambazo ni za bure, hii pesa yenye mnachukua mnapeleka wapi? So unakuta affordable housing si ati ni affordable. Hizi nyumba zinafaa kupeanwa bure kwa sababu ni mali ya serikali, wamechukua loan, wamejenga kwa shamba ya serikali, hatutaki kujua hiyo ni sawa. Lakini sasa masimiti ni zao, chuma ni zao, connection ni zao. Kenya unakuta inakuliwa kila pahali.
Wamesema waimbe kila kitu kwa hii dunia ya Kenya, ndio wakienda nyumbani wakuwe na mali. So tukamtangaza, na hiyo ndio kazi yetu sasa going forward. Na yeye amekasirika, naambiwa hakulala hata hakukula. Nimemuona huko Busia anawaka moto, amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya, anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi bilioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways.
Mtu ya Kasongo anaitwa CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu ya 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu ya 22 billion, ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana. Imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea. Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambaye wanatuletea information, wale wananiletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche. Mupige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp. Mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo. Inapotea. Aendelee kukasirika. Neguo. Because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time. Ati wachukue kila kitu ya Kenya. Mpaka hii Kenya huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa sitaki kufanya kazi nyingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata. Ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.